Naam, mpenzi msikilizaji, leo nakuelezea kitu kingine kipya kabisa ambacho hautakaa ukaamini, kitu ambacho unakitumia kila siku, lakini ni kitu ambacho ni tiba moja kubwa sana kwa ajili yako. Leo nazungumzia habari ya maji. Maji wengi wanayajua kwa kunywa tu na kuoga na kufulia, lakini mpenzi msikilizaji, nitakupa siri ya maji leo na utaamini kweli kwamba maji yana umuhimu gani katika maisha yako. Maji yanatumika kwa kila kitu hapa duniani. Kila kilichoumbwa hapa duniani kimetumika na maji. Iwe nyumba imejengwa kwa ajili ya maji, iwe nyumba ya vyuma imejengwa kwa ajili ya maji, hata vile vyuma wakati vinayayushwa vilitumiwa maji kuyayushwa. Iwe mazao shambani yanategemea maji, iwe kila kitu, wanyama wanategemea maji. Hata wewe binadamu unapoanguka, unapoumia, unapotenguka, unapoumwa, unapozimia, utamwagiwa maji. Unapohamishwa hospitalini, ukikimbizwa, ukifikishwa hospitali kama umepata hata ajali, cha kwanza madaktari watakutumbukia maji. Wakishakutundikia maji ndio huduma zingine zitafuata. Kwa hiyo maji ni msingi na maji ndio kila kitu kwenye maisha ya binadamu. Kabla sijakuelezea umuhimu wa maji na ufanye nini ili upate kujua mambo mengi kupitia maji, kama ni mara yako ya kwanza, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata kitu chetu bado vipya kabisa pindi ndio vinapikwa viko jikoni. Mpenzi msikilizaji, leo nitakuelezea maji yana umuhimu gani katika maisha yako na unataka kufanya nini ili upate kujua vitu vingi kupitia maji. Hakika fanya jambo la kiungwana la kusubscribe, mpenzi msikilizaji, hautojutia bando lako. Amini, hautojutia bando lako. Kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Na kwenda kuwafundisha kitu kimoja cha muhimu sana leo kupitia maji, kwa sababu maji ni kila kitu kwenye maisha, na kwa sababu maji yametumika kuumba kila kitu duniani, na kwa sababu maji hata Mungu ameyasifu na kusema kwamba maji ndio kila kitu katika maisha yenu, na ndio maana hata sisi binadamu tumeumbwa kutokana na maji maji. Yaani kila kilichotengenezwa hapa duniani na kilichoumbwa hapa duniani kinategemea maji. Mvua zisiponyesha hakuna maisha. Usipokunywa maji hakuna maisha. Usipofua hakuna maisha. Yaani kila kitu ni maji. Hivyo nataka nikufundishe somo leo la kutumia maji ili uweze kujua chochote unachokihitaji kwenye maisha yako. Kama unahitaji kufahamu kitu katika maisha yako, chukua maji kwenye chupa. Ukishachukua maji kwenye chupa, nenda ndani kwako, kaa peke yako, tulia, yaangalia yale maji kwenye chupa kwa muda hata dakika 10, 20 au 30 au ikiwezekana hata nusu saa. Yakodolee tu macho, unayaangalia tu yale maji yako uliyoweka kwenye chupa, huku unanuia katika maji yale: Ewe Mwenyezi Mungu, kama kuna uchawi wowote ambaye nimetupiwa kwenye mwili wangu, au kama kuna kitu chochote kinafanyika katika mwili wangu, au kama kuna mchawi yoyote ananizunguka katika maisha yangu, au kama kuna chochote ambacho kinafanyika nisichokijua kwenye mwili wangu au kwenye maisha yangu, naomba kupitia haya maji, naomba nione kila kitu kinarekebishika kupitia haya maji. Wakati unayatazama yale maji huku unanuia maneno hayo, sijui unanielewa kwa makini, narudia, unayaambia yale maji wakati unayatazama kwa dakika 10 au 5 au 20 au hata nusu saa ikiwezekana, au robo saa, unayaangalia yale maji huku unanuia: Ewe Mwenyezi Mungu, kupitia maji haya nahitaji kufahamu kama kuna uchawi mwilini mwangu, kama kuna mbaya yoyote anayezunguka katika maisha yangu, kama kuna kitu chochote kibaya katika maisha yangu, kupitia haya maji nataka nifahamu na nijue kupitia haya maji. Wakati unanuia unayaangalia yale maji, kisha ikaa dakika 10 ukiangalia yale maji, hakika utaona kitu ambacho hujawahi kukiona katika maisha yako. Na usiniite mimi mchawi, isipokuwa ni kazi ya maji. Maji yana kazi kubwa sana duniani. Hakuna mchawi yoyote anayefanya uchawi bila kutumia maji. Hakuna kitu chochote kinachofanyika duniani bila kutumika maji. Maji yanatumika kwa kila jambo, mpaka hata maiti unapokufa lazima uoshwe na maji ndio ukazikwe. Hivyo maji yana umuhimu sana katika maisha yako. Angalia maji, Tamka unachokitamka, kisha angalia kwenye hayo maji, utaona kitu cha ajabu. Au kunywa yale maji, kama kuna chochote kibaya kwenye mwili wako, hakika kitatoka na hautakaa ukaamini kupitia hayo hayo maji. Usiende kwa mganga wala usifanye chochote, chukua tu maji mwenyewe peke yako binafsi, kakae peke yako ndani, tamka maneno hayo niliyokuelekeza, huku ukinuia unayaangalia yale maji kwa dhati, alafu angalia yale maji jinsi gani yataenda kukufanyia kitu kwenye mwili wako. Maji ni kila kitu, maji ndio msingi wa maisha, maji ndio kila jambo, kila kitu duniani kimetumika kwa kuumbwa na maji, na ndio maana Mwenyezi Mungu akayasifu maji katika sura nyingi sana, akadai kwamba maji ni neema ambaye nimewaletea nyinyi wanadamu na mtapona kwa kupitia maji. Hakika hata kama unaumwa kichwa kimeumwa, yani kinauma kichwa cha kuuma au ugonjwa wowote unayoumwa, chukua maji yako kisha yaombee dua mwenyewe, usiende hata kwa mganga wala nini, afu kunywa hayo maji, utaniambia. Asante.